Dunia bado ipo ndani ya siku 16 za maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Huwezi kuamini tukio hili ambalo linaturejesha nyuma miaka dahari hadi zama zile zinazosimuliwa katika vitabu vya kale za Sodoma na Gomora, zama zilizosababisha baadhi ya watu kugeuka mawe na wengine kuangamizwa kutokana na matendo yasiyofanana kabisa na ubinadamu. Mtaa huu na katika mazingira ya nyumba hii ndipo panapodaiwa kufanyika usodoma ambao unaweza kukufanya umwage machozi kutokana na kujiri aina ya kitendo ambacho kukisikiliza tu unapaswa kuwa na moyo wa ujasiri. Nyumba hii anaishi babu anayekadiriwa kuwa na miaka zaidi ya 70. Anaishi peke yake bila mke, watoto wala familia. Babu huyu anadaiwa kumwingilia kinyume na maumbile ya kijana yatima mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa jirani kabisa na maeneo haya. Kitendo hiki kimewafanya wakazi wa maeneo haya kutahayari kutokana na ukatili na unyama huu uliopituka mipaka. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na ofisa mtendaji wa mtaa huu wa Mbarizi Road jijini Mbeya wanatoa ushuhuda wao. Hebu elezea jinsi ilivyokuwa tukio zima. Jitambulishe na majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Noah Angumbwike Mwakafwila, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbalizi Road. Siku ya jana mimi nilikuwa nimetoka safarini nikiwa nimelala, naamka asubuhi baada ya kutoka safarini, nimefika kwenye muda wa majira ya saa 10 usiku. Nilipokuwa nimepumzika, kijana amekuja majira ya saa 1 kanigongea, mwenyekiti, samahani nina shida. Nikamwambia una shida gani? Kuna mzee wa mtaa huu anaitwa Samson Mwakilasa ambaye ni mzee wa makamu kwenye umri wa miaka 60 na kuendelea. Basi mimi siku sita nikaenda kwa mjumbe wangu. Nilipotoka pale
Anasema kuna mzee wa makamu mwenye umri wa miaka 60 amefanyaje?
akaniambia kuwa amemwingilia kinyume cha maumbile. Tukawa tumempeleka kituo cha Meta. Basi baada ya kumuhoji, mimi nikamuhoji kama mwenyekiti, akaniambia amempapasa papasa za kisheria.
Huyu mzee ana familia?
Mzee hana familia.
Hana familia.
Hana familia.
Anaishi peke yake.
Anaishi peke yake.
Anaishi mtaa gani?
Mtaa wa Mbalizi Road, kata ya Mbalizi.
Tukio la aina hii mtaani kwako ni la ngapi kutokea?
Tukio la namna hii ni la pili kwa huyu mzee. Mara ya kwanza nilimuonya. Mtoto maelezo yake tuliyoyatoa ni yatima, hana uwezo wa aina yoyote, hana baba wala mama wala babu wala bibi.
Hana baba na
Pale anaishi na nani?
Anaishi na shangazi. Shangazi hana uwezo wa kumhudumia. Na shangazi baada ya kuambiwa hili tukio akasema, muone mwenyekiti, sina uwezo wa aina yoyote. Na mimi baada ya kuona huruma ndipo nikalivulia njuga na kutaarifu uongozi mwingine kama mtendaji, na wajumbe baadhi wanalielewa. Tunamuona ni mtu wa ajabu sana. Pili, kuishi kwake ubachela, tunaona sasa ni vijana wengi atakuwa ameshafanya vitendo kama hivi. Kama mwenyekiti anaitwa Samson Mwakilasa,
Huyu mzee anaitwa nani jina lake? Ana umri gani umesema?
na miaka kuanzia 60 na kuendelea.
Kati ya 50 na 60. Ninachokitaka haswa kujua historia ya huyu mzee maeneo hayo, shughuli zake, familia yake, watoto wake, yani yeye anafanya shughuli gani? Wewe kama mwenyekiti wa serikali za mtaa unamfahamu vipi huyo mzee?
Huyu mzee ninamfahamu kwa kuwa yeye single. Yaani ni mtu ambaye yupo meni alone, kwa Kiswahili wanasema wauni. Yupo.
Unajua katika jamii watu tunafahamiana eh? Tunajua bwana huyu bwana anafanya shughuli fulani. Alikuwa na mke, labda mke wake alifariki, ana watoto wake, labda watoto wake wanakaa mahala fulani. Wewe katika maisha yako muda mrefu ambao umekaa katika mtaa huo, hujawahi kuona ana familia na mtoto na nini, labda historia yake yoyote? Huna historia yake yoyote huyo mzee?
Mtoto wake sijawahi kumuona toka mimi nakuwa na mpaka umri huu wa miaka karibu 44 hii sijawahi kuona mtoto wake wala familia yake.
Unaitwa nani mtendaji?
Mbaga.
Habari?
Unaitwa Mr. Mbaga. Mbaga nani?
Salama.
Naanzia Mleli Bakari Mbaga.
Mleli Bakari Mbaga. Ehe, ilikuweje?
Nilipofika, kabla sijafika ofisini na saini, kwa sababu tuna saini ofisi ya kata alafu tunakwenda kwenye mitaa yetu.
Bana, pole ni sasa kuna kitu tulikwama hapa.
Wewe ni afisa mtendaji wa kata
Ndio bado naendelea
Ndio wa mtaa.
wa mtaa.
hapa.
Tuna saini kwenye kata alafu ndio tunaenda kwenye ofisi zetu.
Ndio bado naendelea hapa,
Ehe.
Sasa ndio nikapata hiyo taarifa, nikaambiwa bwana Rashi kule usaidiane na mwenyekiti, kuna hili na hili.
kuna yaani tulipofika huko hospitali kuna hela zilikuwa zinahitajika, sasa tukaja dawati hapa tuangalie zinasaidiwa vipi.
Nikafika pale, nilipofika kwa kweli nikamkuta yule mtuhumiwa, nikaonyeshwa na askari pale, na askari ndio anaandika ripoti ya huyu kijana.
Sasa huku tumekuja tumekuja kuna
Basi nikamwambia basi hii inabidi tulichukulie hatua za kisheria. Kuona kwamba kama uko ndani, kwa sababu haenda choo tangu asubuhi.
Tumia tafsiri kidogo. Yaani kuthibitisha kama
Kuthibitisha kwamba kweli kuna mbegu za kiume huyu kafanyiwa hicho.
Haya mzee, ngoja basi nifanye.
Maana wengine wanasema nilikuwa najaribu sikufanikiwa. Hiyo ndio itathibitisha. Sasa ndio tunatakiwa pesa.
Haya.
Sasa ni sisi tunamchangisha pesa ya kumleta mpaka hapa kupeleka
Sawa, kwa sababu tulikuwa tunataka tufike hapa sasa hivi
Wanahitaji pesa kiasi gani?
hospitali.
ya watoto. Sasa tumekaa
Huko hospitali wanasema pesa kiasi gani?
Walisema sijui, walisema 18,000 na mia ngapi sijui.
ili tunakuja sasa hivi hapa.
Walitaja kitu 17 18.
Eti nani mwenyekiti wamesema ni pesa kiasi gani zinatakiwa kule? Endelea kwanza, wewe atasema baadaye. Una umri gani?
Na umri wa miaka 15, nakaa Mbalizi Road.
Unakaa wapi? Endelea, unasoma?
Sisomi.
Umemaliza shule mwaka gani?
Niliacha darasa la 5.
Sababu za kuacha shule.
Niliona tu sina fani na shule. Niliona yani mazingira ya shule yalikuwa ni magumu sana kwangu.
Unaishi na nani nyumbani?
Naishi na shangazi.
Baba mama wako wapi?
Walifariki.
Wote walifariki?
Ndio.
Walifariki muda mrefu? Okay, hebu elezea tukio lilivyokuwa.
Nilikuwa katika mtaa Mbalizi Road, nikakutana na huyo mzee nyumbani pake, alikuwa anakoka moto. Akaniambia, kijana unaenda wapi? Nikamwambia kuna mtu namtafuta. Akaniambia ah. Akasema kwa nini usikaepo hapa kidogo? Nikasema mzee nitakuja. Nikaondoka. Baada ya kuondoka nikawa nimerudi tena, nikamkuta amefunga mlango. Nikapiga hodi, alikuwa anasoma, nikaingia. Tukakaa tukaongea.
Alikuwa anasoma nini?
Alikuwa anasoma, yani ni msomi msomi, yani nyumba yake na mavitabu vitabu tu. Baada pale tukaanza kuongea tu, tukaongea tukaongea. Akaniambia sasa hapo nyumbani kwa nini muda umeenda saa hizi utalala na nani? Nikasema kweli. Akaniambia kwa nini tusilale yote? Nikamwambia sawa, kwa kuwa nilikuwa ni mzee wangu tu yani.
Wewe mzee unafahamu siku nyingine?
Na usiku ulikuwa usiku mkubwa.
Namfahamu ndio.
Unamfahamu wewe mzee?
Ndio.
Usiku ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 2 hivi. Mida ya saa 2 tukakaa tukaongea, ikafika mida ya saa 4:30.
Hapo ndo na mimi hapo.
Saa 4:30 akaniambia twende tukalale. Nikasema, nikajua mimi nalala sebuleni. Akasema njoo tulale wote huku, kwani hujawahi lala na mzee? Nikamwambia ndio. Akaniambia njoo tulale wote. Akasema haya, tukaingia tukalala. Baada ya kulala ikafika mida ya saa 4 kama dakika 50 hivi.
Ulikuwa na saa?
Hamna saa haikuwa nayo mwenyewe.
Umejuaje kama saa 4:50?
Maana nilimuuliza nilisema mzee saa hii saa ngapi?
Okay.
Baada ya hapo nikalala kidogo, nikakuta mzee ameanza kunipapasa. Alianza akanivua suruali. Baada ya suruali akaja akanivua nguo ya ndani. Aliponivua nguo ya ndani ndo akaanza kunishikashika, akaanza kunishikashika.
Wakati huo wote anafanya hayo mambo, wewe ulikuwa unafanyaje?
Yaani mimi nilikuwa nawaza yani cha kufanya ni kinini hapa, nifanye nini? Nikasema nikikurupuka labda mzee amejipanga zaidi, naweza nikaumia za kuumia.
Ulijisikiaje wewe anavyofanyia yale vile vitendo?
Kujisikia maumivu. Nilikuwa najisikia maumivu, nikajaribu kujibana. Lakini mzee alikuwa anafanya, anachukua mguu, anauweka kwenye mguu wake hapo. Akiweka kwenye mguu wake ndo anaanza tena. Kwa baada hapo alipomaliza nikamwambia nikafanya kama nimetoka kuamka vile. Nikamwambia mzee, nataka niende chooni. Akacheka tu, akasema chukua tochi hiyo hapo. Nikachukua tochi, nikatoka nje, nikapitiza moja kwa moja, maana nyumbani kulikuwa sio mbali. Nikafika nyumbani, nikaamka muda huo, nikafunga kufuli nyumbani, nikawa nimeenda kwa shangazi Simike. Baada ya kwenda kwa shangazi Simike, nikamwambia shangazi. Shangazi akaniambia hiyo ni kama baba yetu, maanake matatizo ya nyumbani yote yanapotokea tunamfuata yeye, anatatua. Kwa hiyo mimi nashindwa, nikienda pale nikianza atasema Nego amekuja juu juu ananitukana nini. Kwa hiyo nenda kwa mwenyekiti. Tuko watatu kwa baba yetu, kwa mama yetu tuko wawili. Mimi toka nimezaliwa wazazi wangu nilikuwa siwajui wote wawili. Nijikuta tu nakaa na bibi na babu. Bibi na babu akanilea, akaja akafariki babu. Alipofariki babu tukawa tunakaa na bibi. Bibi akawa anasumbuliwa na kifua. Alipokuwa anasumbuliwa na kifua akaja tena akagongwa na gari. Alipogongwa na gari ndio kifua kikazidi mpaka akafariki. Na
Huyu mzee unafahamu vipi?
Mimi namfahamu kama ndio baba aliye mpangaji wangu ambaye nimepanga hapa.
Yaani mpangaji wako wewe ndio yeye.
Yaani mimi huyu ni baba ambaye mimi ndio mpangaji. Mimi ni mpangaji.
Ana
Ila huyu mzee usijawahi ona kusema ameingiza mwanamke wala ameingia sijui mwana miaka mimi kumfahamu yeye ni nimemfahamu tu hivi, ila sijawahi ona kwamba ana mke wake. Ila watu wapo wanasema kwamba alioa na ana watoto.
Na hapa ndio nyumbani kwake.
Na hapa ndio kwake.
Okay, labda tukio la aina hii la unyanyasaji labda kwa watoto na nini, wewe unalichukuliaje kama mzazi?
Kwa kweli mioyo na sisi imerarulika kwa tukio kama hili. Wanawake wamejaa baba, hata vilabuni unaweza kuopoa.
Kamwe kitendo hiki hakikunyamaziwa na vyombo vya dola. Kibura huyu alifikishwa katika kituo hiki cha polisi kilichopo eneo la Meta na baadaye kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kati jijini Mbeya. Mtazamaji, endelea kufuatilia skendo hii ili kujua hatima yake. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment page yetu ili uwe mwanafamilia wa Mbeya Yetu na upate zaidi ya habari. Nikikuletea sakata hili la Usodoma na Gomora lililosheheni ukatili na unyama uliopindukia. Mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.